Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ahmaduhu ta'ala bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa atubu ilayhi wa u'minu bihi wa atawakkalu alayhi. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, uhayikum jami'a bitahiyat Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na maudhui yetu hii au darasa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na jana tulianza kuzungumzia hadithi yenye kusema sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddat sha'ban 30, au katika riwaya nyingine faqdiru la, kwamba fungeni kwa kuona na fungueni kwa kuona, na ikiwa mawingu yatakuzibeni basi kamilisheni idadi ya siku 30 za Shabani, au katika riwaya nyingine kama hamkuona au kama mawingu yamekuzibeni basi ukadirieni. Tumeeleza jana kuhusu maana ya riwaya mbili hizo, na tukasema leo tutakwenda katika masala ya pili. Masala ya pili ambayo kwamba inahusiana na hadithi hii ni kwamba je, hadithi hii inamaanisha kwamba muandamo katika sehemu moja ya dunia ni muandamo kwa ulimwengu mzima? Insha Allah tabaraka taala, leo tutaanza kulizungumzia swala hilo kwa mujibu wa riwaya hii, na hatutomaliza taban. Insha Allah tutamaliza kesho maudhui haya, na baada ya hapo tutakwenda katika hadithi ya Kurayb insha Allah tabaraka taala. Kwa hivyo hadithi hii ni miongoni mwa ushahidi wa wale wanaosema kwamba muandamo mmoja katika sehemu moja ya dunia unatosheleza kwa Waislamu wote duniani. Na ushahidi wao ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema fungeni kwa kuona, na hoja yao katika hili ni kwamba hii khitabu hii au maneno haya ni maneno ambayo kwamba ya ujumla yenye kuwajumuisha walimwengu wote au Waislamu wote ulimwenguni, hayamhusu Muislamu mmoja pasi na mwingine. Sheikh Nasr Bacho katika kitabu chake ufafanuzi wa mgogoro wa kuandama kwa mwezi, ukiangalia katika ukurasa wa 20 na 21, basi ana maneno haya ya kusema kuhusu masala haya. Anasema, yaani baada ya kuinukuu na kuijadili na kuielezea hadithi hiyo ambayo kwamba tunaizungumzia hapa, anasema jambo muhimu la kuzingatia hapa kwenye kauli hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni wajibu wetu kuzitekeleza. Je, zinawahusu wakazi wa Makka na Madina tu ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitoa kauli hizo, au zinawahusu Waislamu wa dunia nzima? Bila shaka jawabu itakuwa amri hizi ni agizo linalojumuisha Waislamu wa dunia nzima, sio Maka na Madina peke yao. Tukiangalia maelezo ya mwanachuoni Al-Jassas Ar-Razi katika kitabu chake Ahkamu al-Quran, juzu ya kwanza ukurasa 305, yote hayo ni maneno ya Sheikh Nasr Bacho, na nukuu. Katika kuielezea kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi hasa hapo yeye ananukuu maneno ya al-Imam Ar-Razi, Al-Jassas Ar-Razi, Anasema ni jambo linaloeleweka kuwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi ni ya ujumla, inawahusu watu wa pande zote za dunia, na kwamba haihusu watu wa nchi moja peke yao pasi na wengine. Halafu baada ya hapo Sheikh Nasr Bacho akanukuu maneno ya Sayyid Sabiq akasema maneno haya. Aidha Sheikh Sayyid Sabiq katika kitabu chake cha Fiqh Sunna juzu ya kwanza ukurasa wa 436, baada ya kuitaja kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameandika hivi, ameandika wa huwa khitabun amun li jami'i al-umma faman ra'ahu minhum fi ayi makan kana dhalika ru'yatan lahum jami'a. Na hadithi hii ambayo kwamba inasema kwamba fungeni kwa kuona ni andiko la ujumla, na kauli hii ni agizo la ujumla linalojumuisha umma wote wa Kiislamu. Kwa hivyo yoyote miongoni mwao atakayeuona mwezi popote pale, kuonekana huko kutakuwa ni kuonekana kwa wote. Yani ukionekana mahala pamoja basi ni kana kwamba umeonekana katika sehemu zote za dunia. Baada hapo Sheikh Nasr Bacho akasema maneno haya, akatia maelezo yake, taaliki yake kwa kusema ni matumaini yetu kuwa madondoo haya yametuonesha wazi kuwa amri hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinawajumuisha Waislamu wote duniani pasi na kuzingatia tofauti ya nchi zao wala tawala zao wala matalai yao. Wala hakuna mwanachuoni yoyote aliyesema kuwa hadithi hii inaonyesha kuwa kila pahala pafuate mwezi wake. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba amesema na ndivyo ambavyo kwamba amenukuu wanavyuoni wengine. Lakini kama nilivyokuambia, ni kwanza mushkila wa msingi ni pale pale kwamba watu wengine hawafahamu hizi kanuni za tafsiri na wengine wanafahamu tabani maulama, lakini inatokea kughafilika au kutokuzingatia wakati wa uchambuzi wao. Lakini kwa ndugu zetu hawa wanaojiita Ansari Sunna pia wana mushkila mwingine, mushkila wa kuwa na haraka kuamua haraka haraka, kwamba atatoa kauli yake alafu atakwambia hakuna mwanachuoni yote aliyosema kinyume na hivi, au hiyo ndio kauli ya umma mzima, au salaf salih wote wamesema hivi. Huu ni mushkila ambao kwamba ikiwa wananisikia wenyewe, basi kwanza atafute njia ya kualiji. Unaposema kitu wakati wote lazima uwe na hakika, na kama huna hakika basi pia lafudhi yako utumie lafudhi ya kwamba wewe huna hakika. Unaweza kusema kwamba sikuona mpaka sasa hivi, sijaona mwanachuoni mwingine aliyosema kinyume na hivi. Kwa sababu kwamba hukuona haina maana kwamba kitu hakipo, lakini unaposema kwamba hakipo ina maana una hakika. Sasa hapo ukirudi katika kauli hii ya Sheikh Nasr Bacho, kwanza tuanzie hapo aliposema kwamba hakuna mwanachuoni ambaye kwamba kasema kwamba hadithi hii anayoizungumzia hapa au tunayoizungumzia hapa inawahusu watu wa mahala maalumu, hakuna mwanachuoni yote anasema. Lakini ukirudi katika kitabu Fathul Bari cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na halikadhalika ukirudi katika Subul Salam cha Sanani utakuta kinyume na hivyo alivyosema yeye. Ibn Hajar anasema katika juzu ya 5 ukurasa wa 2480 taban kutegemea chapa, katika sherehe ya hadithi nambari 1907 anasema waman lam yadhhab ila dhalik qala lianna qawlahu hatta tarawhu khitabun liunasin makhsusin, kwa sababu wale ambao kwamba hawakusema hivyo alivyosema Sheikh Nasr Bachu na ambao kwamba wanakubaliana naye, basi yani wale wenye kusema kwamba kila watu na muandamo wao wanasema kwa sababu hadithi hiyo ambayo kwamba inasema hivyo mpaka msifunge mpaka muone, ni andiko kwa watu maalumu au ni agizo kwa watu maalumu, si kwa watu wote.
kwa watu maalumu, yani kila mahala ambao watakapoona. Na maneno hayo hayo kayasema pia As-San'ani katika kitabu chake Subul Salam, juzuu ya kwanza ukurasa 415. Kwa hivyo hapa utaona kwamba ni kinyume na vile ambavyo kwamba amedai Sheikh Nasr Bacho kwamba hakuna mwanachuoni aliyesema hivyo. Sasa turudi katika hadithi yenyewe. Hadithi hii pamoja na nyingine, mushkila wake ni kama ambao kwamba umefanywa katika hadithi zilizotangulia na maandiko yaliyotangulia. Mushkila ni hule hule kwamba riwaya hii ni lazima ifungamanishwe na riwaya nyingine ili maana sahihi ifike, tuweze kuifikia. Hilo halikutendeka. Haiwezekani kamwe katika tafsiri ya maandiko ukachukua andiko moja ikiwa kuna maandiko tofauti ambayo kwamba yanazungumzia maudhui moja. Lazima utazame, je, kuna andiko moja hapa ni am, ni la jumla, na je kama kuna la jumla kuna jingine ni khas, ni specific, maalumu. Ikiwa namna hiyo specific ndio linatangulizwa. Je, hapa kuna muqayyad na mutlaq, ujue vile vile. Je, kuna yani mambo lazima utazame mambo kama hayo. Kwa mfano nitakupa mfano katika Qur'ani. Kwa mfano kuna aya ambayo kwamba inasema wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira, kwamba tunapotaka kuangamiza mji basi tunawaamrisha wale waovu wake, mafisadi wake tunawaamrisha, basi wao wakafanya ufasiki. Sasa tunawaamrisha wao wakafanya ufasiki, inawezekana kwamba tunawaamrisha wafanye ufasiki kwa mujibu wa lafudhi ya dhahiri, yani tunawaamrisha wafanye ufasiki, halafu ukaweza kuifasiri tena kwamba kuamrisha kwenyewe sio kuamrishwa hivi kwamba amrishwa wafanye, ni kwamba Mwenyezi Mungu akadiria katika kadari yake. Lakini ukuja ukifungamanisha aya hii na aya nyingine utakuta kwamba tafsiri imekwenda tofauti. Ukitazama aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Mwenyezi Mungu haamrishi maovu. Kwa hivyo hapa ukifungamanisha aya hii na aya hii utapata tafsiri ambayo kwamba inakubalika. Halikadhalika kama utachukua aya yenye kusema wallahu bikulli shay'in muhit, kwa mfano Mwenyezi Mungu kakizunguka kila kitu, halafu ukaichukua dhahiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu kakizunguka hivi, kitu kipo katikati, Mwenyezi Mungu kakizunguka, ndio dhahiri yake. Au halikadhalika mfano wake pia katika Sura Buruj kama hiyo, lakini ukifungamanisha aya hiyo na aya nyingine ambayo kwamba inasema wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kama Mwenyezi Mungu amekizunguka kila kitu kwa kukijua, utaanza kufahamu kwamba kumbe kuzunguka huku sio kuzunguka kitu physically, bali kukizunguka kwa kukijua. Mambo kama hayo. Ukichukua aya yenye kusema man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma, atakayekuwa kipofu katika aya hii akhira ni kipofu vile vile. Mtu anaweza kusema kwamba vipofu ameangamia, lakini ukija ukifungamanisha na aya nyingine fa innaha la ta'mal absar lakin ta'mal alqulub allati fi sudur, kwamba yanapofua si macho bali ni moyo, utapata maana kamili. Kwa hivyo ni lazima maandiko yafungamanishwe moja na jingine. Hii ndio njia ya tafsiri ambayo kwamba wanaifuata wanavyuoni wote tangu zama za masahaba hadi leo. Kwa hivyo huwezi kutoa hoja kwa hadithi moja ukaiacha nyingine, ilhali zote zinazungumzia maudhui moja na zote ni sahihi. Kwa hivyo hapo utaona makosa haya yametokana na mambo matatu. Kosa la kwanza ni hilo kwanza, kutokujua kitu gani katika hadithi hii ni ambacho kwamba kinajumuisha walimwengu wote. Hilo la kwanza. Halafu jambo la pili ni kutokujua hadithi ni kitu gani. Wakati wa uchambuzi mtu hata hajui hadithi ni kitu gani. Ndio maana utakuta shekhe wetu yeye kasema kwamba ile hadithi ya Kurayb kasema si hadithi, ni kisa kile kisa. Labda kitu kisa cha Kurayb, ndio maana akafikiri kwamba si hadithi. Ina maana kesho kuna hatari Kuja kusema kwamba sura al-Qasas si Qur'ani, maana yake imeitwa sura ya Qisa. Huu mtihani mkubwa huu. Halafu jambo la tatu ni hiyo nilokuambieni kwamba kashindwa kufungamanisha baina ya riwaya moja, hadithi moja na nyingine. Kwa hivyo ukiangalia mambo haya matatu, jambo la kwanza ni kwamba hakujua ujumla gani ambao kama unazungumziwa hapa. Ni kama yale tuliyosema mwanzo katika muhadhara utangulia. Kwa hivyo hapa ujumla ambao kwamba uliomo katika hadithi hii ukitaka uhakika wake si ujumla ambao kwamba unatuonesha kwamba watu wafunge kwa muandamo mmoja. Hakuna ujumla huo katika hadithi hii. Lakini hadithi na ujumla wake ni kwamba sumu liruyatihi, kwamba nyote mfunge kwa kuuona. Ndio maana yake. Asitokee mtu akafunga pasi na kuuona mwezi, ama uonekane au kama haukuonekana, kama ilivyo katika riwaya nyingine, basi kama ilivyo katika riwaya hiyo, timizeni idadi ya siku 30. Ndio maana yake. Si kwamba watu kila kwamba muandamo mmoja unajumuisha watu, la, kwa sababu ujumla umepatikana katika nini? Katika hii sumu liruyati, sumu kwamba fungeni nyote, fungeni. Umefahamiana? Sasa kwa kuona, je, kuona huko ni kwa kuona muandamo mmoja tufunge sote, au kila watu na muandamo wao? Hilo halikufafanuliwa. Na mfano wake katika Qur'an mifano iko mingi. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Tumetoa mfano aya hii kwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba simamisheni sala kwa kutenguka jua mpaka kufikia katika kisa cha usiku. Sasa hapa na sisi tuulize swali vile vile. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alikuwa anawaamrisha watu wa Maka tu na Madina ambapo kwamba mtume alikuweko huko, au alikuwa anawaamrisha Waislamu wote? Kwa hivyo jawabu yako hapa ndio jawabu yetu kule. Maana yeye kule kauliza kwamba je, hapa mtume alikuwa anazungumza na watu wa Maka tu peke yao na watu wa Madina peke yao aliposema sumu liruyati? Na sisi pia tunauliza hapa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba aqimis salata liduluki shamsi, simamisha sala kwa kutenguka jua, alikuwa anazungumza na watu wa Maka tu na Madina? Basi ni kwa nini jua likitenguka kule si tusisali huku, tusubiri mpaka wakati tuingie? Utakuta ni kwamba watu hata hawakufahamu ni kitu gani ambacho kwamba kinawajumuisha watu wote katika ile hadithi, kama ambavyo kwamba hawakujua katika aya ambazo kwamba tumeitangulia kuzielezea katika darasa zilizotangulia. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyati, ni kwamba watu wote wafunge wa kuona, basi hakuna zaidi hapo. Je, muandamo huo mmoja? Je, iwe miwili, iwe mitatu, iwe 10? Hilo halikubainishwa katika hadithi kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba ujumla jamala ambao kwamba ameunukuu kutoka kwa maulama wawili, Sayyid Sabiq pamoja na al-Imam Ar-Razi, Yasas Ar-Razi, kwamba aya hiyo ni ujumla, na sisi tunaambia kwamba ndiyo aya ya ujumla, sawa, tukijalia kama anavyosema yeye, lakini ujumla huo, ujumla, na hii ni kanuni ya pili, ujumla huo umehusishwa na hadithi ya Kurayb, umehusishwa na hadithi ya Kurayb. Na kaida zilivyo kanuni ni kwamba al-khas yuqaddam ala al-am, kwamba ikiwa kuna maandiko mawili, moja ni specific, ni kitu maalumu, na chingine ni kitu jumla jamala, basi kinachotangulizwa ni kile kitu specific, kitu maalumu, kabla ya kutangulizwa andiko la ujumla jamala, kwa sababu kitu maalumu inakuwa specific ndicho ambacho kwamba hasa kimekusudiwa katika maudhui ile. Kwa mfano ukichukua aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chukua mfano pale kufahamu vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema kwamba walillahi 'ala nnasi hijjul bait, kwamba watu Mwenyezi Mungu kwamba afanyiwe hija, amestahili kufanyiwa hija juu ya watu, yani watu wamepaswa wamfanyie Mwenyezi Mungu hija, wafanye hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba watu katumia neno watu, kwa hivyo ni watu wote. Lakini huwezi ukatoa hoja kwa aya hii ukamlazimisha mtoto mdogo kwenda hija, au ukamlazimisha mwendawazimu kusema ende hija. Huwezi kumlazimisha, kwa sababu katika aya, katika hadithi Mtume sallam kasema kwamba watu hawa kalamu wameondoshewa kalamu, hawaandikiwi dhambi, hawana habari, hawajakalifishwa. Kwa hivyo hii huku ni kitu specific kinazungumziwa, na huku kunazungumziwa kitu ujumla jamala. Mambo haya mtu lazima azingatie wakati anapo chambua masala haya ya sheria, na haitaki mtu kwamba kuburuzwa tu kwamba kuna alim fulani kasema ikawa anaburuzwa tu. La, lazima alim fulani naye tumpeleke katika nini? Kumpeleka katika kanuni za tafsiri vile vile, akiwa alim akiwa si alim, lazima apeleke kule katika kanuni za tafsiri. Kwa nini aya hii umefasiri hivi? Kwa nini hadithi hii umefasiri hivi? Lazima awe na ushahidi wa kiilmu. Taban ni maulama, lakini pia na wao wakati mwingine makosa yapo, si kwamba hakuna. Kwa hivyo ujumla jamala ambao kwamba umo humo ndio huo kwamba watu wote ni lazima wafunge kwa kuona, na haya ndio yale ambayo kwamba amesema Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba mfano wa hadithi hiyo ni kama hadithi, ni kama aya yenye kusema fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu. Sasa hivi mmeruhusika wake zenu ingilieni, tafuteni kile kitu, tafuteni kile ambacho kwa Mwenyezi Mungu amekuandikieni, yani ombeni mtoto na kuleni na kunyweni, hata tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, mpaka usiku uanze kupambanuka. Kuleni kunyweni. Taban hapa pia amri hii ni am ya ujumla vile vile, kama vile ambavyo kwamba amri ile sumu liruyatihi kwamba ni amri ya ujumla. Je, amri hii ina maana watu wote waitekeleze wakati mmoja? Taban hilo tumeelezea nyuma huko, hatuna haja kulikariri tena. Hal kadhalika kauli ya Mtume vile vile, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna, kwamba jua hapa likitua jua kutoka hapa na usiku kaingia, basi mtu afunguze. Je, jua likitua Maka sisi tufunguze? Kwa hivyo sumu liruyatihi ni khitabu am, kwa maana kwamba watu wote wanalazimika wasifunge kwa lolote isipokuwa kwa kuona, lazima uone, au kama hadithi inavyosema wakamilishe siku 30. Si kwamba hadithi hiyo ina maana kwamba watu wafunge kwa mwandamo mmoja. Hilo katika hadithi halimo, halimo kimaana wala halikutajwa kwa uwazi. Inshallah nahisi ili nisitawil alaikum, lakini labda tuzungumzie jambo la tatu, kwa sababu utaona kama nilivyoeleza kwamba hizi aya ambazo kwamba anazileta hawa mabwana wenye kusema kwamba tufunge kwa mwandamo mmoja, na hizi hadithi ambazo kwamba wanazileta kwamba tufunge kwa mwandamo mmoja, zote marejeo yake ni katika kaida tatu tu zile zile, kwamba utakuta kuna andiko jingine kwamba utakuta hadithi hizo ni am, au na kuna nyingine wakati kuna andiko jingine ni khas, au utakuta kuna ni mutlaq na kuna nyingine muqayyad, au utakuta namna hivyo, na yote haya hawakuyazingatia wao. Kwa hivyo na kwa upande mwingine pia utaona kwamba hadithi sumu liruyati ni hadithi mutlaq kwa upande mwingine vile vile, kwamba hii ru'ya ghair muqayyada bimakan duna makan, kwamba hii ru'ya kuona kwa mwezi hapa haukufungamanishwa kuona huku kwamba pahala pamoja pasi na mahala pengine. Na kaida yao kama wanavyosema kwamba al-muqayyad yajri ala al-mutlaq yajri ala itlaqi hatta yujada al-muqayyad, kwamba andiko likiwa namna hivyo halijafungamanishwa na kitu, basi linapitishwa hivyo hivyo mpaka ipatikane andiko jingine ambalo ni muqayyad. Likipatikana andiko muqayyad ni wajibu kulitanguliza, kwa sababu hii ni kama am na khas. Sasa ukirudi katika hadithi ya Kurayb na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhum, utakuta kwamba inamaanisha hiyo kwamba ndani yake kuna taqyid, kwamba ru'ya muandamo mwezi muqayyada Bibaladin duna balad, kwa sababu zake ambazo kwamba tazielezea inshallah mahala mwake. Kwa hivyo hizi ni kanuni kama nilivyokuambia, ni tangu mwanzo wa muhadhara huu nilipoanza na kutoa dalili zao, utakuta mushkila uko hapa hapa, ni kwamba wamechukua andiko moja wakaliacha jingine, basi ni hapo ndio mushkila. Na hivi hii sio minhaja tafsiri, sio minhaja tafsiri, sio methodology ya tafsiri. Ni lazima uyatendee maandiko yote mawili au matatu au mangapi, lazima uyatendee madamu inawezekana kufanya hivyo. Kwa hivyo utakuta mushkila bado uko pale pale. Inshallah tabaraka taala, bado Sheikh Nasr Bacho anayo maelezo yake mengine ya kusema, na inshallah tabaraka taala tutaendelea kuangalia kesho, pengine na kesho kutwa, labda pengine tutamaliza hii maudhui hii au hadithi hii, na baada ya hapo tutakwenda katika hadithi ya Kuraib. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.